Acha kumtamani ex wako, acha kuvutiwa naye kimapenzi ex wako, acha hisia zozote kwa ex wako kama unataka umrudishe ex wako. Ex wako anakutesa kwa sababu bado una hisia za kimapenzi juu yake. Yaani unahisi kwamba mwili wako ukimwaza unasisimka, fikra zako zikimwaza zinasisimka, na mawazo yako yakimwaza yanapata nguvu na msisimko wa hali ya juu. Lakini hizo fikra ni fake, mawazo ni fake, na reaction unaoifanya kwenye maisha yako unatesa moyo wako, lakini yote hayo ni fake. Maisha yako hayahitaji kwenda na hisia juu ya kitu ambacho sio cha kweli. Ex aliyekuacha ina maana ameshaweka ukuta kwenye maisha yako kwamba hataki kwa sasa umsogelee, hataki kwa sasa umwaze, hataki kwa sasa umfikirie. Unapomwaza, unapomfikiriza, unapoanza kumkumbuka ex wako, unavunja heshima yako, unavunja amani yako na unaharibu fikra zako kwenye kuwaza kitu ambacho hakifai. Nataka nikwambie kwamba ex yeye hakufikirii, hakuwazi, hakupendi, hakuthamini. Sasa wewe unampenda wa nini? Ex anakuchukia, wewe unampenda wa nini? Hakutaki kukusikiliza, unamsikiliza wa nini? Ex ni kitu ambacho kimeshaondoka. Kitu kishaondoka, kifute. Ni kama vile kwamba umeona ni uchafu ulikuwa hapa ukauondoka. Unapoondoka mwaga mwaga maji, tuliza hata ile vumbi, sianze kutitimua hata kuja kuharibu maisha yako. Nataka nikwambie ex akishaondoka, ameondoka, muondoe kama unataka arudi. Ex ukizidi kumshikilia atabaki kwenye mawazo yako, lakini hatakuja kimwili. Ex uliyemshikilia kihisia yupo na wewe kihisia na tesa hisia zako na hata kuja kimwili. Ukishamuondoa kihisia atakuja kimwili, lakini ukikaa naye kihisia hatakuja kimwili. Ukikaa naye, ukimuondoa kihisia atakuja kimwili.